Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na tafsiri ya Suratul Kahfi kwenye aya ya ngapi? Aya 72 ndio tunaondokea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Qala la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Haya, baada ya Sayyidina Musa alayhi salam kukutana na Sayyidina Al-Khidri na kumuomba amfuate ili apate kumfundisha kile alichofundishwa yeye katika mambo yaliokuwa ya usawa, ya uongofu. Na Sayyidina Al-Khidri akamwambia, wewe hutoweza kusubiri ukiwa uko pamoja na mimi, na vipi utaweza kusubiri jambo ambalo huna elimu nalo, ulijui? Lakini yule akajifunga akasema, insha Allah satajiduni insha qala satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Akamwekea masharti mengine, kwamba basi ukinifuata, akamwambia ukinifuata usiniulize kuhusu kitu chochote mpaka mimi nikuzungumzie wewe kutokana na kitu hicho. Wakaondoka na safari yao, wakaingia ndani ya jahazi kama tulivyosikia, akalitoboa tena Al-Khidri kama tulivyoambiwa, akatoa mbao moja au akatoa mbao mbili, tena akasubiri mpaka jahazi imefika maji makubwa, sio kufukweni, maji makubwa moja kwa moja mtu anajua hapa pamekusudiwa ubaya, mfahamu eh? Haya, baada ya hapo akamwambia, vipi, mbona toboa, unataka kugharikisha watu wake hawa walikuwa na jahazi? Hakika wewe umefanya jambo kubwa kabisa lilokuwa la munkar. Moja kwa moja akamrudia na kauli yake, sijakwambia mimi wewe kwamba huwezi kusubiri ukiwa uko pamoja na mimi? Ndio haya nakuja sasa hivi eh. Qala, akamwambia alam aqul, sikusema. Qala, akasema Sayyidina Al-Khidri, alam aqul, sikusema, innaka, hakika yako wewe, lan tastati'a, hutoweza, maia sabra, kusubiri ukiwa pamoja na mimi huwezi wewe. Qala, akasema Sayyidina Musa, la tuakhidhni, usinipatilize, bima nasitu, kwa kile ambacho mimi nimesahau, nimeghafilika nacho, usinipatilize. Tupo?
Naam.
Aha. Wala turhiqni, wala usinikalifishe, min amri, katika jambo langu, usra, ukaniwekea jambo, ukaniwekea uzito. Qala, akasema Sayyidina Al-Khidri alayhi salam, alam aqul, hivi sikusema, innaka, hakika yako wewe, lan tastati'a, hutoweza, maia sabra, kusubiri ukiwa uko pamoja na mimi, hutoweza. Qala, akasema Sayyidina Musa alayhi salam, la tuakhidhni, usinipatilize, bima nasitu, kwa kile ambacho mimi nimesahau, ay ghafaltu an taslim.
Nimeghafilika na anitaslimi laka, na kujisalimisha kwako. Pia watarki linkari, na kuacha kule kukemea alaika wewe. Anamkemea kila akifanya jambo, anaona jambo la munkar, bwana mbona unafanya hivi bwana, unafahamu eh? Wala turhiqni, wala usinitendeshe nguvu mimi, maanake tukallifni, maanake wala tukallifni, usinikalifishe mimi min amri, katika jambo langu, usra, kunikalifisha jambo lilikuwa zito, mashaqqatan fi suhbati iyaka, katika kule kusubiana kwangu na wewe, usinikalifishe ukaniwekea mambo mazito mpaka nikashindwa mimi kukufuata, na mimi nataka unifundishe ilmu wewe. Tupo ay amilni, amiliana na mimi, fanya muamala na mimi, fiha katika kule kusuhubiana, bil afwi, nifanyie muamala mimi kwa kunisamehe, wal yusri, na kunifanyia wepesi, sinifanyie uzito. Tayib, qawlu bima nasitu ay bil amri alladhi ghafaltu anhu, kwa jambo ambalo mimi nimeghafilika nalo, liqiyami hamiyat ash-shar'i bi, kwa sababu ya kusimama kuihami sheria iliyokuwa nayo mimi. Mimi na sheria kama tulivyosema nyuma, huyu katumwa na sheria. Kwa hivyo akiliona jambo lote limekhalifu sheria hawezi kustahimili, hawezi kukubali. Nabii Allah Musa, kwa hivyo akiliona jambo limekhalifu sheria hakubali, inabidi amwambie, bwana vipi, mbona umetoka jahazi? Na hapa anamwambia, kamwambia ndio kuhusu jahazi Naam, kuhusu jahazi tu moja tu hilo. Wakila arada binisyani atarka, wengine wamesema hii kusahau hapa bimaana situ, kwa maana kule kuacha, bimaana situ maana kwa kile ambalo taraktu, nililoliwacha, maana yake nimeacha jambo ambalo umeniambia nisikwambie chochote, nisikuulize kitu. Sasa mimi nimeacha hiyo, nimekhalifu. Qawluhu usra maf'ulu thani liturhiqni, la turhiqni, la turhiqni, maf'ulu ya kwanza ni hiyo kwenye hii ye, na maf'ulu ya pili ndio hiyo usra. Tayib, fantalaqa, wakaondoka, baada khurujihima min as-safina, baada ya kutoka kwao ndani ya jahazi. Wametoka ndani ya jahazi ishafanya vitu vyake sana Al-Khidri mpaka kwenye jahazi, ambaye sasa nakupeleka kwenye heka heka nyingine. Sasa twende zetu na lile jahazi tumeeleza, itakuja kueleza zaidi tena mbele huko watu wa jahazi pale akitoa tawili zile. Tayib, fantalaqa, basi wakaondoka, baada khurujihima min as-safina, baada kutoka kwao ndani ya jahazi yamshiani, wendao, maanake wanakwenda kwa miguu wenyewe, hawana wasiwasi, kwenda kwa miguu. Hatta idha laqiya ghulaman, mpaka akamkuta mtoto. Qal qila, pamesema kana ismuhu Shamun, so Shamhuna, Shamun kwa ain. Kuna Shamhun, Shamhuna na kuna Shamun, hii kwa ain Shamun. Fantalaka, wakaondoka, baada khurujihima, baada kutoka kwao, min safina, ndani ya jahazi, yamshiani, wanakwenda kwa miguu. Hatta idha laqiya ghulaman, mpaka wakakutana na mtoto huyu. Lam yablughil lihintha, hakubaleghe mtoto huyu, mtoto mdogo bado, mfahamu hakubaleghe. Maasibiani, yuko mtoto anacheza pamoja na watoto wenzake. Ahsanuhum wajan, lakini mtoto huyu yeye mzuri wa sura, kapendeza kuliko wale wenzake, mzuri. Angalia mtihani. Faqatalahu, pale pale alipomwona kamuua. Sayyidina al-Khidr akamuua. Faqatalahu al-Khidr, Sayyidina al-Khidr akamuua. Anasema bi an dhabahahu bisikinin muttaji'an, kamchinja kwa kisma, kampindua chini kama mbuzi, alafu kampiga na bismillah, kamkati na mbali kichwa. Riwaya moja hiyo. Au iqtala rasahu, au kichwa chake sasa kingoa, Baada biyadihi, kwa mkono wake, kichwa hivyo kakitoa kwenye mishipa yake ile kusokota, mfahamu eh? Biyadi, kwa mkono wake, au dharaba rasahu biljidari, moja katika kauli tatu, au kakamata kichwa cha yule mtoto akamsukumiza kwenye ukuta, akampiga na ukuta. Yote kila moja hii kwa ufupi ni kumtoa roho mtoto. Sawa, amemchinja au kamsokota kichwa kama watu wa karate wanavyofanya au kamkamata kichwa akampiga na ukuta, ili mradi kamtoa roho, kamuua. Fakatalo pale pale mubashara, kamuona na kumfanyia vitu hivyo, sio kule kwenye jahazi kule. Kule kaingia akasubiri mpaka jahazi imefika maji makubwa, ndio ikaingia hii hapa. Fakatalo maana kumuona ikaingia na fe litakib, maana kufuatia pale pale kitendo. Tunasema hapa lam yablughi alhinsa. Kwanza mtoto jina lake Shamun. Qalu lam yablughi alhinsa, kwamba mtoto huyo alikuwa yabalighi. Anasema yutlaqu alhins ala alma'siya, pia hins alhins inaachiliwa kwa maana maasiya pia, wa ala mukhalafati alyamin, na kukhalifu yamini kiapo. Walmuradi lam yablughi hadda taklif, huyu hapa hajafikia hadi ya taklifu, kukalifishwa na sheria eh? Yani hajabalighi. Akibalighi mtu ndio anakuwa mukallaf, amekalifishwa na sheria. Amri za Mwenyezi Mungu lazima zifuate na makatazo ya Mwenyezi Mungu lazima ajiepushe nayo. Akifuata amri atapata thawabu, akijiepusha na makatazo atapata thawabu. Akiwacha amri atapata dhambi, akifanya makatazo atapata dhambi. Ndio maana yake mukallaf eh? Tayib. Basi jamaa huyo walmuradu lam yablughi hadda taklifi, hakufikia katika hadi ya taklifi ya kukalifishwa na sheria. Min babi tulaki almalzumi wa iradati lazim. Qawlu ma sibyani ay wakanu ashara, watoto pale walikuwa 10, lakini yeye akamnyaka huyu. Tena huyu alikuwa na mso mzuri kuliko watoto wengine wale. Yule mzuri yule akamkamata na kumuua. Hey. Wakanu ashara, walikuwa ni 10. Qawluhu au iqtala rasahu biyadi ay baada an lawa unuqahu, baada ya kwanza kwamba akaizungusha shingo yake, alafu pengine ndo akakitoa ile mbali kitu akaking'oa, sijui tena kaking'oa vipi, iqtala ung'oa kabisa, sijui kimetoka natoka vipi kichwa ndani kata. Qawluhu lianna alqatla aqiba alluqi ay bikhilafi safina, ndio hii fawi ya taqibi pale pale, maana baada kumuona tu pale pale na kumshika na kumuua. Ndio anasema hata idha laqiya ghulaman, mpaka walipokutana na huyu mtoto, fakatalahu, akamuua al-Khidr, sina Khidri kama ilivyotueleza. Ndio anasema wa ata, anasema aqwalu, kwanza akasema al-Khidru fakatalahu al-Khidr, sina Khidr kamuua, biandhabahu, kwa kumchinja bisikini, kwa kisu, mutajan, hali kuwa amelala ubavu ni mtoto, au mutajan, amelazwa ubavu, au iktala rasu, au amekingoa kichwa chake biadi, kwa mkono wake mwenyewe sina al-Khidri, au daraba rasahu bijidari, au amempiga kichwa chake kile na ukuta. Aqwalun, hizi ni aqwali moja katika hizi zimo, na hizi pia zimo ndani ile Bidayat wal Hidayah kile cha Ibn Kathiri. Kusoma pale tunasoma darasa za Jumaa katika Qasasun Nabiyina. Eleze haya miaka mingi nyuma, sijui 20, maka urudi Yemen 17, 2007 mpaka 24, 21, nafika hata nakwenda 30 pengine. Tulisoma bado katika Qasasun Nabiyina juzu 4. Haya, kwa hivyo aqwali inaweza kuwa kumchinja au kumng'oa kichwa au kumpiga na ukuta. Anasema ata huna bilfai, hapa ameleta herufi ya fa hii aliposema hata idha laqiya ghulaman faqatalahu, ikiingia fa au sio? Kaileta hii sababu gani? Anasema al-atifa, kaleta hii fa al-atifa lianna al-qatla aqiba al-luqi, kwa sababu kule kuwa baada ya kumuona tu kafanya kitendo hicho, aqiba al-luqi, baada kule kumuona tu kafanya kitendo hicho, hakushangaa. Sasa hii idha hata idha laqiya ghulam faqatalahu, Wajawabu idha qala lahu Musa, Sayyidina Musa akamwambia Sayyidina Khidri alayhi salam, aqatalta nafsan zakiyatan. Kiraa ya kwanza wewe, aqatalta nafsan zakiyatan. Ye bwana, umeua nafsi ambayo imetakasika haina kosa. Mtoto mdogo hajabaleghe kwa sababu sio anasema hana kosa. Ay tahiratan, nafsi iliyo tahara, lam tablughi hadd at-taklif, haijafikia kwenye hadi ya taklifi ukalifishwa na sheria. Wa fi qira'ati, na katika qiraa aqatalta nafsan zakiyatan, sawa ndio ilivyo ndani ya misafu Aqatalta nafsan zakiyatan, umeiua nafsi iliyokuwa imetakasika haina kosa. Bitashdidi liyai zakiyatan, yeye ina shadda bila alifin, wala haina alif kama tuliosoma mwanzo. Aqatalta nafsan zakiyatan, hii qiraa cha mwanzo. Qiraa cha pili aqatalta nafsan zakiyatan, haina alifu alafu yeye ina shadda. Bighairi nafsin, yani haijaua, haina bila kuwa nafsi unaiua wewe. Ay lam taqtul nafsan, hii nafsi uliyoiua wewe haikuwa nafsi. Vipi, mbona umeiua? Inakosa gani? Alafu mtoto wenyewe mdogo akubaliki. Yani mambo ambayo yako wazi wazi kwa mambo maana haiwezekani bwana kumuua mtoto kama hivi. Hajaua alafu mtoto mdogo. Laqad jita shay'an nukra, wallahi hakika umefanya wewe kitu ambacho cha munkar. Bisukuni alkafi nukran wa dhammiha, pia unaweza kusema nukura, sawa Ai munkaran, umefanya jambo la munkar. Ndio nasema kwenye hashia qawluhu lianna alqatla aqiba alluqi, neno lake kwa kule kuua kulikuwa baada kule kukutana tu. Ai bikhilafi safina, kinyume na kwenye jahazi, fil kharqi, katika kulitoboa lile, lam yakun aqiba rukubihima au aqiba rukubiha, halikuwa tu kule kulitoboa ile jahazi ati baada ya kuingia tu akakimbilia kwenda kulitoboa jahazi, kaingia katulia, kalisubiri mpaka imefika kwenye maji makubwa ndo akafanya mambo yale yaliyopita. Lakini hapa kamuona tu mtoto pale pale kamkamata na kumuua. Sawa. Falidha, kwa sababu hiyo lam yati bilfai, kule nyuma kule hakuleta fa. Aliposema akamwambia fa idha rakiba fi kharaka, hakusema fa kharakaha, mafahamu Kharaka tu basi. Hatta idha rakiba fi safinati kharakaha, hakusema fa kharaka. Ingekuwa fa kharaka ingekuwa pale pale tu baada ya kupanda kalitoboa. Ndio hiyo fauli litakubu, kufuatia pale pale kitendo tu baada ya kukutana na kufanya. Sasa hizi herufi zina maana. Haya, qawluhu wa fi qiraati wa huwa sab'iyatan, katika qiraa saba imo hiyo kusoma zakiyatan na zakiyatan, sawa. Bighairi nafsin, qawluhu ay min ghairi istihqaqiha lilqatli, pasina kuthibiti kwake kwamba yeye kaua. Waljaru majruru mutaalliqu biqatalta, hii jaru majruru imeshikamana na ile qatalta bighairi nafsin. Laqad jita shay'an nukra, wallahi hakika umefanya kitu wewe cha munkar, fanya kitu cha munkar. Ay fa'alta, laqad jita manake ay fa'alta ndani ya hasha umefanya. Qawlu nukra huwa a'zamu, jambo kubwa mno, min al-amri, lianna fihi alqatlu, ndani yake kuna kuua, bilfili, tena kwa kitendo, bikhilafi kharqi safina, kinyume kule kulitoboa lile jahazi. Kweli katika kutoboa jahazi kuna kupelekea kutaka kuhilikisha watu, kuua, lakini hapa umeua hasa wewe, mkono wako umemkamata mtoto umemua, moja katika yale matatu, sawa, kamchinja, kamsokota kichwa, kampiga kichwa na ukuta, ile mradi kaua moja kwa moja kwa mkono wake. Tena ile atoboa, akija kafa sababu hiyo, lakini ndio kamegharikishwa na bahari, umesema lakini halikutokea hilo. Bikhilafi kharqi safina, kinyume kule ukitoboa jahazi, fa innahu yumkinu tadaruku, inamkinika kutadaraki watu. Unatoboa yalla yalla, kumesibu kutoboa kwa kuleta ndivyo, watu wakazibaziba kazizuia, kama tulivyosikia nyuma kule kwamba Sayyidina Musa alipoona vile pia katoa nguo yake kazibia kwa na nguo yake. Ona huyu afahamu gani bwana? Umefahamu eh? Kwamba unawahi kunusuru kidogo. Lakini hapa hafla kamkamata mtoto na kumpindua chini na kumchinja, kama kamchinja eh?
Wakila pamesema bilaksi, lianna al-amra qatlu al-anfusi mutaadida, pamesema kinyume, bali hapa ndio makubwa zaidi kuua nafsi zilikuwa mutaadida nyingi, bisababi al-kharqi, kwa sababu ya kule kutoboa jahazi. Fa huwa a'dhamu min qatli al-ghulami wahdahu, hili ni kubwa kuliko kumuua mtoto mmoja peke yake. Hizo akwali tu za watu. Haya, qala alam aqul laka, baada ya kumwambia kisha kumuua mtoto akamwambia akatata nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Sayyidina al-Khidr anamrudia naye akamwambia alam aqul laka, akasema Sayyidina al-Khidr, qala, akasema Sayyidina al-Khidr alayhi salam, alam aqul laka, hivi sikusema kukwambia wewe, innaka, hakika yako wewe. Kuna vitu vinaongezeka hapo, umefahamu? Kule qala alam aqul innaka, hapa qala alam aqul laka innaka, vitu vyote hivyo vina maana yake, mfahamu? Lan tastatia man yasabra, kwamba hutoweza wewe kusubiri ukiwa pamoja na mimi. Zada laka, hapa kaongeza hii laka ala ma qablahu, kwa kabla ile ya nyuma kule, sawa? Sababu liadamil udhri huna, sababu hapa kukosekana lugha ya Kiarabu hii hapa huna udhuru. Ule umesema wala tuakhidhni bima nasitu wala turhiqni, akasema akaghafilika mwenyewe, akasema sio ana hapa vipi umeghafilika pia? Masana ndio kamwambia hivyo. Qala, akasema Sayyidina al-Khidr, alam aqul laka, hivi sikusema kukwambia wewe, innaka, hakika yako wewe, lan tastati'a ma'iya sabra, hutaweza kusubiri ukiwa pamoja na mimi. Zada laka, amezidisha ile neno laka ala ma qablahu, kwa kabla ile iliyokuwa ile aliyomwambia mwanzo kule kwamba qala lam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Hapa kwa sababu gani? Liadamil udhri huna, na kukosekana udhuru hapa. Walihadha, kwa sababu hiyo, qala, akamwambia hivi, akamwekea mkwara mmoja mzito sana akamwambia qala, akasema in sa'altuka, akasema yeye huyu yeye sina Musa, mfahamu? Akajifunga mwenyewe, akamwambia in sa'altuka, nikikuuliza mimi wewe an shay na chochote, maana kama naye pia kikasirika nafsi yake, kwa nini akhi mimi unashindwa kustahimili akhi, mara naingia kusema hivi. Ambaye qala, akasema Sayyidina Musa alayhi salam, in sa'altuka, nikikuuliza an shay'in na chochote sasa, baadaha ay baada hadhihi almarra, baada mara hii, fala tusahibni, usisuhubiane na mimi, kwa sababu hili ndo alilotaka kwake. Alimwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Sasa mwenyewe atakuwa kalikosesha zile faida za kumfuata Sayyidina Al-Khidr. Sasa akajifunga mwenyewe, amwambia mimi in sa'altuka, nikikuuliza wewe an shay'in, na kitu chochote, baadaha, baada mara hii, ai baada hadhihi almarra, baada mara hii, fala tusahibni, usisuhubiane na mimi, la tatrukni attabi'uka, usiniache mimi nakufuata wewe. Naambia basi Sheikh, hapa tushamalizana mimi, wewe nenda rudi ulipotoka na mimi niachie na shughuli zangu. Kamwambia mwenyewe kwamba nikija kukuuliza kitu basi usisuhubiane na mimi. Fantalaqa, wakaondoka. Qawluhu liadami al-udhri huna li'annahu lam yabdu huna udhran, anasema kwa sababu hapa hujadhihiri udhuru hapa, kaingia makosani hivi hivi bwana. Pale kweli mwanzo kasahau, inakubalika ile nimesahau, kama nimekuambia kama sikuulize bwana. Hii mara pili je, utasema umesahau? Asahau ina mnaweza sitaki bwana. Kwenye sheria sahau kama inaweza kukubalika kwenye sheria. Sahau tu kila wakati. Adhuhuri umeswali sijaswali, sababu nimesahau. Na asiri imeingia imetoka, umeswali asiri sijaswali kwa sababu nimesahau. Basi utasahau mpaka kiyama kwa utaishi duniani. Wewe ndio umesamehewa, unasahau kwa sababu mja kusahau wewe. Sahau zetu sio katika haya mambo yetu ya kipuzipuzi, sio katika mambo ya sheria. Mfahamu? Hapana, hapa hakuna udhuri tena. Haya. Tayib. Bas jamaa fantalaka, wakaondoka. Hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha. Hapa ukisoma lazima ukitie kinuni kidogo chini. Fahamu? Tazama haya ilivyo. Anasema fantalaqa, wakaondoka.
Hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama qaryatini, unafahamu eh? Sasa mbele kuna hamzatul wasl, qaryatini, kama qul huwa Allahu ahad, ukipita qul huwa Allahu ahadun lil ahadun Allahu samad, qul huwa Allahu ahadun Allahu samad, kama tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukipita wa huwa ala kulli shay'in qadirun alladhi. Mfahamu kinuni kidogo kitie mwenye msahafu ya kizamani ile chapa ya Kihindi ile katikati pale kwenye msahafu kwenye sura Al-Kahfi kuna ile kwenye waliyatalataf kuna rangi nyekundu pale msahafu zamani. Basi misahafu ile kila pale kwenye mapambano kutilia kinuni chini kidogo. Na iko misahafu mingine kisasa pia inatia nuni, unajua kwamba pale kinuni inatakiwa huna namna kusoma ile usome hivi, labda wewe umesimama labda kwa umesema hatta idha ataya ahla qaryatin ahla qarya, alafu ukasema istat'ama, na pia haitakiwi hivi tukopita. Basi fantalaqa, basi wakaondoka. Hatta idha ataya ahla qarya, mpaka walipowajia hawa watu wa kitongoji. Umefahamu? Hatta ataya, mpaka wakaja waja nani? Ahla qarya, watu wa kitongoji. Kitongoji hicho kipi? Hiya Antakia. Antakia iko ndani ya Turki. Antakia na tukitazama kwenye ramani, kila mtu anaweza kutafuta hiyo, aulize tu Antakia iko wapi? Pengine atakuwa mpaka na jina la leo linatumika badala Antakia kama haitumiki tena, Antakia. Lakini nimetazama pale kwamba iko Turki. Basi istat'ama ahlaha, wakawataka watu wale wa mji kitongoji kile wawalishe, wanataka chakula. Manake istat'ama ahla, wakawataka chakula. Jamaa, sisi wageni tumekuja, hatuna kitu, tupeni kidogo, nataka kula. Talaba minhum at'ama bidiyafatin, wakataka wao kwa wale jamaa wa kile kitongoji cha Antakia wataka chakula bidhiafa, kwa sababu ya uandazi, waandaliwe, wao ni wageni, sawa. Fa abau, jamaa wakakataa hivi vikupe. Hakuna kitu kibaya kama hichi kumkatalia mgeni, akatoka huko na yake huko mgeni. Mgeni mpokee bwana, vyovyote mfanyie vile ulivyojaliwa. Umefahamu? Mgeni kuna mtihani mkubwa kweli, mtu asijaribu kufanya mchezo akija mgeni akamdharau. Mpokee, mfanyie, mpokee namna ulivyojaliwa kumpokea. Mfahamu? Lakini sio kumrudisha. Kumrudisha, chukua hadhari kubwa. Kumkataa mgeni ukamrudisha, balaa kubwa kweli kweli, ukorofi mkubwa ni kama haya. Mfahamu? Kama wale hadithi ndio tusoma katika hadithi za Mtume sana, wale waliotuma na Mtume sana, wale maswahaba wale wakaingia kwenye mji, jamaa akamwambia hapa si pale pa kushukia wala hakuna kitu cha kuwapa nyinyi. Wakaondoka, hakufika mbali ule mkubwa wako mwana mdudu. Nakumbuka hadithi Mtume na Salina. Pale pale wakasema kapata huyu, anaona kiongozi wao tena mkubwa. Ikawa tena mguu ndani mguu nje, anakufa kama sasa hivi. Halafu tuwaulize hawa jamaa waliokuja, labda kuna mtu katika wao anajua dawa. Wale wakafanya nini? Mmoja katika wale maswahaba ridwanullahi alayhim kasoma suratul Fatiha, akapata jambo pale pale, kama kwamba alikuwa kafungwa kamba mtu kafunguliwa ile pingu, kasimama mzima. Nani? Mgeni walimkatalia kumwandalia, kumpokea kiugeni vile, ndio alowafaa. Sasa Mungu alipowatayarisha. Na wale wakamwambia sisi tufanye dawa mpaka kwa mkabili. Kwa mkabili mtupe kitu ndio tufanye. Suratul Fatiha ikatoka chungu ya wanyama ghanam, mbuzi na kondoo, au mbuzi au kondoo, au mbuzi na kondoo, chungu. Wakasema oh, ngawira hii mpaka tukahakikisha ni halali yetu, mpaka tukamuulize Mtume sallallahu Madina, ikawa ni halali yao. Lakini wale jamaa wale wamekataa kuandalia wao. Hata Ngazija kuna sehemu kunaitwa Bangwa Kuni, kunaitwa Bangwa Kuni. Aliingia inasemekana siku kuna sharifu sijui mtu gani mwema, hiyo sehemu kataka maji tu wakamkatalia. Kwa hivyo kile sehemu kama kijiji kile kimedidimizwa, kimekaa kama uwanja mpira, kuchungulia kwa juu ule uwanja mpira ule, kama utamani huwezi kuchungulia kuona chini kwenye sehemu ya sita kule, sio kama nini, mkaa kama vile ukirusha jiwe anasema kama halifiki chini, na chini sijui kuna maji, ili mradi ni kijiji kimedidimizwa. Ipo Ngazija huko, wanasema hivyo, kwenda kuona ile miaka mwanzo tulipokwenda, wanaitwa Bangwa Kuni. Wanamkatalia mtu kumfanyia idhafa, ni dhiafa. Kwa Hatari kubwa. Haya, kwa hiyo jamaa istatama ahla, wakawataka watu wake wa kile kitongoji, yani talaba minhum at'ama bi dhiyafati, kwa sababu ugeni wametaka chakula kwa sababu ya ule ugeni, ufahamu eh? Dhiafa kwa sababu ule ugeni wao. Fa abau, jamaa wakakataa, an yudayifuhuma, kuandaa kama wale ni wageni, mafahamu eh? Fa abau, wakakataa, an yudayifuhuma, kuandalia wale kama ni wageni. Fawajada fiha jidaran, basi akakuta wale watu wawili, yani fawajada watu wawili, Sayyidina Musa na Sayyidina Khidr. Fawajada, wakakuta watu wawili hawa, fiha, ndani ya huo mji wa Antakia, wakakuta nini? Jidaran, ukuta. Irtifauhu, kuinuka kwake kwenda juu ukuta ule, mi'atu dhira'in, una dhiraa 100 hapa mpaka hapa, una dhiraa pengine 2.5 3. Sasa dhiraa 100 peleka juu hapa mpaka pale juu, dhiraa labda 15 kama zinafika, sijui kwenye boriti pale, dhiraa 1 2. Sasa peleka dhiraa 100, ukuta ule kwenda mpaka juu dhiraa 100, sawa. Irtifauhu, kuinuka kwake ukuta ule, mi'atu dhira'in, dhiraa 100. Yuridu an yanqadha, yuridu arada, ametaka, yuridu anataka. Utasema ukuta umetaka au kutaka, manake ay yaqrubu an yasquta limailanihi, unakurubia kutaka kuanguka ule ukuta, mafahamu eh? Ndio maana yuridu, sio kusema unataka ule ukuta, ukuta hutaki bana, mafahamu. Yaqrubu, unakurubia, an yasquta, kupomoka, kuanguka ule ukuta, limailani, kwa sababu ushajiinamia ule ukuta. Fa aqamahu Sayyidina al-Khidr, akausimamisha ule ukuta ndani ule mji katika ule Antakia. Wale watu ndani mle hajawaandalia wao, wanataka chakula hawakuwapa. Kisha kuna ukuta wao ule, yeye kawasimamishia, kawatengenezea. Tunaona hajahusu vipi? Sasa sikiliza. Fa aqamahu al-Khidr, Sayyidina al-Khidr kausimamisha biyadihi, kwa mkono wake tu. Ni makarama. Ukuta ule kausimamisha bab, kausimamisha ukakaa sasa basi. Ukuta eh? Sio kama ubao, ni ukuta. Ndio kusema ndio ubao, sio ubao bwana, ni ukuta. Qala lahu Musa, sina Musa kuchelewa bwana. Kajisahau. Ambia law shita latakhasta alayhi ajra. Lau umetaka ungechukua ujira bwana. Basi unafanya kazi bure bure tu. Kisha ingia kapuni. Kwenye mtego wake basi. Lau shita, lau umetaka, latakhista, ndio iliyo kiraa kimoja, latakhista kiraa hicho baada kwa latakhasta, latakhista, lamu te khe dhali te, latakhista, ungechukua. Anambia qala lahu Musa, Sayyidina Musa anamwambia Sayyidina Khidr alayhi salam, lau shita, lau umetaka, latakhista, ungechukua, fi qiraati latakhadhta, na katika kira kingine latakhadhta, sawa, ungechukua alaihi, juu ya kusimamisha ukuta, ajra, ujira, ju'lan, kama ujira kiukosi ukapewa, haithu lam yudhayifuna, kwa namna ambao wao hawakutuandaa sisi kiugeni, bihaithu, haithu, kwa namna ambayo lam yudhayifuna, hawakutuandaa sisi kutuandalia kama ni wageni, na sisi tungefanya hivyo mkabili wetu huo, kwamba tumesimamisha ukuta lakini watupe kitu sasa, sawa. Maa hajatina, pamoja na haja yetu sisi tunahitaji ila tuami, tunahitaji chakula. Kashikwa Sayyidina Musa na njaa imemshika sasa. Qala lahu al-Khidr, Sayyidina al-Khidr anaye naye akamwambia, hadha firaqu baini wa bainik, haya, huu ndio wakati wa kufarikiana, kuepukana mimi na wewe, baina yangu mimi na wewe, sawa. Qala, amesema Sayyidina al-Khidr kumwambia Sayyidina Musa alayhi salam, qala lahu al-Khidr, qala lahu al-Khidr, hadha firaqu, ay waqtu firaqi, huu ndio wakati wa kufarikiana baina yangu mimi wa bainika na baina yako. Fihi, katika maneno haya, idafatu baini ila ghairi mutaaddidin, ni kuidhafisha ila ghairi, kudhifiwa, kwani kutegemezwa hii baina katika pahala ambapo sio katika pahala mutaaddidi.
Manake hii baini baina wa baina, kama bainana wa bainakum, inakuwa baina ya watu wengi, lakini hii imedhifishwa, imetegemezwa kwenye iliyokuwa sio idadi, yani mtu mmoja, baini wa bainaka, baini wa bainika, sawa eh? Kawaida inatumika kama hivyo kwa jumla ya watu wengi. Nasema sawa wezesha kutumika hivyo takriruhu bil atf, maana sawaun bainana inatumika hivyo, sawa bainana, so alafu inarudiwa tena lile neno, sawa eh? Ndani Qur'ani pia nafikiri kusema kama mtu anakumbuka mifano inakuwa sawa, hata kama ile iko aya ana nakumbuka haya, twende bana. Hadha firaqu baini wa bainika, huu ndio wakati wa kufarikiana kati yangu na wewe. Ndio anasema sawagha, anasema fihi, ndani ya maneno haya idafatu baini ila ghairi mutaaddidin, kuidhifia yani kuitegemeza hii bain katika pahala sio pa idadi nyingi, lakini iliyojawazisha kutumika hivyo ni takriru, kule kukariri kwake. Imekuja baini alafu ikaja wa baini, imekuja tena mara pili, bil atfi, kwa kuingia atfu, bil wawi, atfu yenyewe ya wao, baini wa bainika, sawa eh? Anasema saunabiuka, basi nitakupa habari wewe muda si mrefu. Saunabiuka, nitakupa habari wewe muda mfupi, kabla firaqi laka, kabla kufarikiana kwangu na wewe, bitawili ma, kwa tafsiri ambayo lam tastati, hukuweza alaihi, kwa tafsiri kama hiyo, sabra, tawili ambayo wewe hukuweza kusubiri. Na mimi nikwambia subiri mpaka nikuzungumzie. Alimwambia kule nyuma, fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Haya basi akamwambia saunabiuka, nitakupa habari wewe, kabla firaqi laka, kabla kufarikiana na wewe, bitawili ma, kwa tawili ambayo, tafsiri ambayo lam tastati, kuweza alaihi, juu ya tafsiri kama hiyo, sabra, kusubiri. Naam, anasema hapa ile hata idha ataya ahla qaryatin, ay wakana ityanuhum, na ilikuwa kule kuendea watu hawa laha, katika kile kitongoji, baada alghurubi, wameingia baada ya kuingia magharibi ndani ya ule mji Antakia. Walailatu baridatu mumtira, na usiku una baridi halafu na mvua inateremka. Jamaa wametaka chakula wamekataliwa, ilipokuwa wamekataliwa mpaka na ile kukaa ndani ya mji haiwezekani pia. Nyie hamwezi kukaa ndani ya mji bwana, tambueni Antakia Uturuki huko Antakia, mfahamu eh? Hiya qawlu hiya Antakia bitakhfif la Antakia, sio Antakia, Antakia. Qawluhu talaba minhum at-ta'ama, walitaka kwao chakula. Anasema ruya imepokewa annahuma tafa fil qarya, hawa watu wawili hao wameingia alayhi salam ndani ya mji wa Antakia, pamoja wameingia ndani ya usiku na wa baridi na mvua inateremka, umefahamu eh? Wamesema tafa fil qarya, wakawa wanazunguka ndani ya kile kitongoji. Fastat'amahum, wakawataka chakula watu wa mji. Lam yut'imuhuma, hawakuwalisha, hawakuwapa chakula. Wastadafahum, wakataka wapokee kama ni ugeni. Falam yudayifuhuma, hawakuandalia kama ni wageni. Sawa. Faat'amatuhum ra'atun min ahli Barbara, kuna mwanamke atoka Barbara. Hii nchi Barbara si katika nchi ya Kiafrika hii. Mwanamke tena ndio akawapa chakula, sio mwanamke wa sehemu ile ya Antakia, sawa eh? Ndio akawapa chakula. Faat'amatuhum imra'atun, mwanamke akawalisha min ahli Barbara. Sijui kwa nini akatumia faat'amatuhum, na hao walikuwa watu wawili tu. Watu wengine ibada zinakuja zinabebesha, au tumchanganye pamoja na yule nani yule tumesema na
Ushauri
Yule ghulam alifuatana Sayyidina Musa alikuwa nani? Tumsahau.
Yushau bin Nun.
Na
Yushau bin Nun.
nani?
Yushau bin Nun.
Eh?
Yusha bin Nun. Yusha.
Yusha, Yusha bin Nun. Yusha, naam, Yusha bin Nun. Naam. Hapa iko ndio imetumika dhamiri ya wengi eh. Wastat'amatuhum imra'atun min ahli Barba fada'awa. Haya, imerudi watu wawili sasa. Linisaihim, hao watu wawili hao. Sasa imerudi dhamiri watu wawili, kule imerudi wamerudi watu wengi. Haya, fada'awa linisaihim, Sayyidina Musa, Sayyidina Khidri wakawaombea dua wanawake wale wa Barbara, mafahamu eh?
Naam.
Kwamba Mwenyezi Mungu awalipe awape kila lenye kheri, mafahamu eh? Wala ana rijala, wakawalani wale wanaume wao. Inawezekana mwanamke yule Barbara na wale wanawake wa mji, pengine wale katika ule mji wa Antiokia, japo si wa Barbara, lakini huyu mwanamke alitokeza ni mwanamke wa Barbara, sawa eh? Haya, ili mradi wakaombea dua wanawake wale, kwa sababu mwanamke yule ukitokeza kwa wafanya hisani. Na huko kule Bango Kuni pia inasemekana ni mwanamke ndio aliotoa maji akampa yule bwana, sijui Sharifu sijui Wali, akampa maji mwanamke alimfanya mambo hayo. Kwa hivyo mara nyingi wanawake wanakuwa wakarimu sana kuliko wanaume. Wanaume wanakuwa wanaleta tabu. Akatuchukua hadhari kweli kweli, nafahamu eh? Vijana ama nendeni zangu bwana, nikuja umetoka safari, umetoka unaonyesha umejipanga, ni manauli, umepanda ndege au umepanda chombo, unaonyesha mnazo pesa. Mtu aje kama hapa anatoka bara, unaweza kumtolea maneno kama ukuja vipi kwani umetoka bara, umejipanga basi mpaka panda chombo, unaonyesha una uwezo bwana, kumkatalia kumwandalia ugeni. Mwenyezi Mungu atunusuru bwana.
Amin.
Atunusuru, atutie ilhamu kutokeza mambo kutaka kufanya mambo ya kheri, atutie ilhamu tufanye mambo ya kheri.
Amin. Amin.
Ikitokea mambo kutaka kufanya shari, Mwenyezi Mungu atutie ilhamu tuepuke ile shari.
Amin.
Hatari kubwa mkambani. Jamaa hawa wa Qatada, inatokana na Qatada rahimahullah, anasema sharrul qura man la tudhifu dhaif, shari ya kitongoji ni wale ambao wasiomkirimu, wasiomwandaa mgeni. Fahamu eh? Hii Unguja kisifiwa sana hii, napokea wageni sana hii, kwa kirimu watu sana. Pemba inasifiwa sana, na pwani ukienda Kenya pia, Lamu, wapi, zote zinasifiwa na watu na kirimu. Lakini sasa kama mambo yamebadilika kidogo hivi, si mambo ni sisi ndio tutabadilika, hakuna mambo yanabadilika, ni sisi bana. Wale jamaa, ule mshairi mmoja anasema yaquluna zamanu bihi fasadun wa hum fasadu wa ma fasada zamanu, wanasema zama bana zimeharibika bana, na filhali wao ndio mafisadi. Hazijaharibika ni zama bana, zama ziko vile vile hazijaharibika. Yaquluna zamanu bihi fasadu, wanasema zama bana zimekuwa zimeharibika, zama mbaya sasa hivi. Wa hum fasadu, na filhali wao ndio wameharibika. Wama fasada zamanu, zama hazijabadilika bana, hazijawa za ufisadi za kuharibika, zama ziko vile vile bana, mchana uko vile vile, usiku uko vile vile. Ni sisi watu bana ndio. Sasa sisi zamani hii naona Unguja watu wakilala milango wazi. Sasa milango sasa ni kitu gani sasa? Zama imebadilika. Ni sisi watu tumesababisha watu wasilale milango wazi majumbani. Mtihani mkubwa. Haya basi, Qatada anasema rahimahullah, sharul qura man la tudhifu dhaif. Shari ya kitongoji ni kile kitongoji kisioandaa mgeni. Amesema ule ukuta alioinua Sayyidina Khidri yule mi'atu dhirai, ay wa ardhu, na upana wake 50, na upana ule ukuta mapana yake 50, dhiraa 50, wa mtidadu, na urefu wake kwa kama jumba la mchezani. Jumba la mchezani imepanda juu vile, ndio irtifao. Mapana ni pale kwenye ile block ile kwa ile nambari hii, block number 7, number 9, sio yale ndio mapana yale. Marefu sasa pale kutoka pale mpaka ndio boti kule ndio imtidadu. Wa mtidadu, na kurefuka kwake ala wajil ardhi 500 dhiran, dhiraa 500 kutoka chini Kisiwani mpaka unakwenda kule ndio boti ukuta dhiraa 500 sawa, na kutoka chini dhiraa 100.
Na kwa mapana dhiraa 50. Tumefahamu eh? Anasema faqa qawlu faqamahu al-Khidr biyadihi qila masahu biha fastaqama. Wamesema kaushika tu ule mguu ule ukuta ukasimama wenyewe ukakaa sawa sawa. Tupo. Waqila aqamahu biamudin, wengine wanasema kausimamisha kwa kutumia nguzo, kaika nguzo kwa kusimamishia, kama jumba mji mkongwe alikuwa tabani anayekuwa manguzo yale magogo manene manene, si ndio? Kausimamisha hivyo kama mgomba unawekewa hivi, sio kaanguka mgomba ushashaini juu na umezaa ndizi, au sio? Waqila naqabahu wa banahu, kile kingine nasema kauteremsha ule ukuta uliokuwa umejinamia, akajenga mpya, kujenga ukuta mpya eh? Zote hizo kile na yote inawezekana. Na hii alipomwambia law qawluhu law shita latakhadhta alayhi ajra, ay kana yanbaghi laka akhdhu ja'ali minhum ala filika. Yani Sayyidina Musa anambia Sayyidina Khidr, ilikuwa inatakikana wewe uchukue kiukosi, uchukue badali kutoka kwao, kwa vile wewe umetengeneza ukuta, sababu kana yanbaghi laka, ilikuwa inatakikana kwako akhdhu ja'alin, kuchukua julin, kuchukua ile kiukosi kile, kuchukua badali mimi kutoka kwao, ala filika, juu kitendo chako hicho kusimamisha ukuta, sababu litaksirihim fina, kwa sababu ile taksiri yao hawakutaka kutupa chakula, hawakutaka kutuandaa kama sisi ni wageni. Litaksirihim fina ma hajatina, pamoja sisi tulikuwa tuna haja. Faqad fa'alta alma'rufa ma ghairi ahlihi, umefanya jambo jema si katika watu ambao wanahusika kufanya jambo, si watu kufanya jema, watu fanya ubaya na wewe ni wafanya jema vipi hapo? Unafahamu eh? Sasa hapa pia hii ni darasa hii, akufanyia ubaya usimlipe ubaya, mlipe jema. Lakini hapa kuna haya yanakuja sasa. Tayib, anasema saunabika bitawili ma lam tastati alayhi sabra, nitakupa habari wewe kabla firaki laka, kabla kufarikiana na wewe, nitakupa tawili kama tafsiri ya mambo ambayo lam tastati alayhi, hukuweza juu ya jambo kama hilo, sabra, kusubiri. Bitawili ay tafsiri hadhihi alayati, sawa, tafsiri hizi aya hizi alati ambazo waqat li Musa, zilitoka kwa Musa ma al-Khidri, pamoja na al-Khidri alayhi wasalam. Wa hikmatu takhsis al-Khidri li Musa tilka salah, na hikma ya kuhusisha sana Khidri kwa Musa mambo ya matatu, mawarada ni yale yalokuja. Yani Sayyidina al-Khidri kachukua mambo matatu tu, akasema ngoja kujaribu nayo wewe, wewe unataka kufuata mimi, unataka elimu, ngoja kupe mambo haya matatu, utaweza? Sawa eh? Sasa mambo matatu haya nini? Kuna mambo yamemtokezea Sayyidina Musa nyuma huko. Sasa mtazama vipi? Utakumbuka mambo haya wewe? Akamwambia anasema mawaradi alikuja annahu lamma ankara kharqa safina, zama alipokuwa amekemea yeye kule kutobolewa ile jahazi, nudia, pakanadiwa pale, ya Musa, ewe Musa wewe, aina kana tadbiruka hadha, inatoka wapi hii kupanga kwako mipango hii, kusema unakemea sasa hivi? Kwa nini unasema mlikutoboa ile jahazi, unataka kuzamisha watu walikuwa jahazini? Imetoka wapi mipango yako hii? Fitabu wa anta fitabuti, na wewe ulikuwa ndani ya jahazi, ndani ya sanduku sijui. Wa anta fitabuti, na finali ulikuwa ndani ya sanduku. Matruhan fil yam, sanduku lenyewe limetupwa ndani ya maji, sanduku limetupwa ndani ya maji. Hiyo moja hiyo ndio hiyo mfano kama ile jahazini, unataka kulitoboa ile jahazi, unataka kuzamisha watu wake, mbona umetona na sanduku, sanduku likatupwa ndani ya maji, mbona haikuwa sababu kwamba umezama? Hiyo moja mfahamu eh? Falama ankara amra alghulami, alipokanusha lile jambo la kukemea lile jambo la mtoto, kwa nini umemuua mtoto huyu, hana makosa. Kila lahu, pakasemwa aina inkaruka hadha, wapi kukemea kwako na hii ni kwamba mtoto kwa uwawa. Min wakazika liqibti, na kutokana na wewe kumpiga kofi yule mtu mkibti yule, mkibti yule aligombana na Banu Israila, ukaingia kati ukamwambia bana huyu kanidhulumu, ukaingia moja kwa moja ukampiga mkono mmoja, ikawa sababu ya kufa yule. Kampiga mkono mmoja tu jamaa kafa pale pale. Ambe iko wapi ile? Mkumbuka? Waqadaika alayhi, na kumhukumia mtoto yule Banu Israila.
Falamma ankara iqamata aljidari, pia alipokuja kukemea, kwa nini bwana kusimamisha ukuta, ilikuwa uchukue ujira wewe? Nudia, pakanadiwa pale, aina hadha, hii inatoka wapi mipango yako hii Musa? Min rafika hajari albiri, wakati ulipoinua lile jiwe kwenye kisima pale, wale wanawake wawili wale watoto wa Nabii Shuaib, alikupa nani maagizo kwenda kalinua lile sanduku lile jiwe lile jiwe ambalo halisogezwi pembeni ila na watu 10, kundi la watu usba, kundi la watu ndio wanaweza kulisogeza lile. Yeye peke yake Mungu ampa nguvu Sayyidina Musa akalisogeza lile. Alafu katika maji wanawake anambia nudi pakanadiwa, aina hadha min rafika hajar albiri, wapi hii na kule kuinua kwako ile jiwe Libintai Shuaibi duna ajrin, uliwainulia wale mabinti wawili wa Shuaib wala kuchukua ujira, mafanya mwenyewe kwa hisani yako. Sasa ndio anasema imerudiwa hiyo kama kwamba ukahusishwa na yale mambo yaliyopita nyuma kule. Haya, tutakuja kuondokea inshallah taala. Amma safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Tutakuja kuondokea hapo inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.